Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni siku nyingine tena hii hapa mpenzi mtazamaji, tunakutana hapa katika dawati letu napokusogezea vichwa vya magazeti yetu ya Tanzania kila siku asubuhi na mapema. Mimi nakuwa na kunyambulia vichwa vya magazeti yetu ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania leo hii Alhamisi ya tarehe 11 mwezi huu hapa wa 7 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe kuweza kutazama kile ambacho nimekuandalia asubuhi hii hapa ya leo. Na bila kupoteza wakati, mpenzi mtazamaji, tuanze na gazeti letu hili hapa la Mwananchi, ambao wenyewe wanakuambia kwamba masharti kibao kumuona nabii. Wanasema uchunguzi wa baini ugumu kuwaona manabii, wachungaji pamoja na maskofu wa madhehebu yao, waamini wasimulia hali halisi, wengi wana masharti ikiwemo, anakuambia viwango tofauti vya malipo. Nabii Suguye aeleza ilivyo katika kanisa lake. Wanasema Mbowe ataja mbinu mpya kuing'oa CCM, mambo yasiyoruhusiwa unaposafiri na treni ya SGR. Wanasema jinsi wananchi karibia 6,000 wanavyosotea hati za ardhi kwa miaka 6. Siri magorofa Dar es Salaam kushuka bei sokoni. Unaikuta katika kurasa yako ya pili hapa katika gazeti lako hili hapa la Mwananchi. Hapa wanakuambia kwamba vitambulisho vya NIDA kala moto, Masauni acharuka. Gazeti lako hili hapa la Mwananchi wanakuambia hivyo. Moja kwa moja tukashike gazeti jingine, tunakamata Taifa Tanzania. Wenyewe wanakuambia kwamba MNEC yataka ushirikiano serikali, vyama vya siasa pamoja na wapiga kura. Wanaojirekodi video wakiwa na fedha nyingi kwenye mitandao kukamatwa. Wanasema serikali yadhihirishwa utekelezaji wa miradi bomba la mafuta ghafi. Wizara ya nishati haipo likizo. Huyu ni mhandisi Mramba anasema hivyo. Waziri Jafo abainisha mkakati wa kuendelea kuongeza uzalishaji wa sukari. Aziz Ki azipiga chini ofa nono kutoka klabu vilabu vikubwa Afrika. Taifa Tanzania ukurasa wa nyuma wanakuambia hapa Aziz Ki azipiga chini ofa nono kutoka vilabu vikubwa Afrika. Vigezo anakuambia ufunguzi fainali za AFCON 2027 vyatajwa. Huyu hapa mlinda mlango mpya Singida Black Stars, ukurasa wa 14 unaikuta habari hiyo. Taifa Stars hilo wanakuambia hivyo. Taifa Tanzania kumradhi. Sawa, moja kwa moja twende tukashika gazeti jingine hili hapa la Zanzibar leo hii, wanakuambia kwamba Dr. Mwinyi afunguka mkutano wazalishaji wa sukari, azitaka nchi za SADC kuzikabili changamoto. Pia wanakuambia Kojani waishukuru serikali katika ujenzi wa miradi ya kijamii. Mbeto awaonja watakao kwamisha awaonya kumradhi. Wanasema Mbeto awaonya watakao kukwamisha maendeleo. Hili hapa gazeti la Zanzibar leo ukurasa wake wa mbele wanatuambia hivyo mpenzi mtazamaji. Na hapa juu wanakuambia kwamba Papa huzunishwa na mashambulizi Ukraini pamoja na Gaza. Pia wanasema mifumo yasaidia kuziba mianya ya rushwa. Sawa, gazeti lako hili moja kwa moja tukashike gazeti la Majira. Majira wanatuambia serikali yaanika miradi ya uzalishaji wa umeme, yasema Tanzania ina umeme wa kutosha sasa, yasisitiza wizara ya nishati haipo likizo, yapongeza TANESCO, serikali yawakaribisha wawekezaji kutoka Urusi, waziri mkuu aagiza fursa za treni ya SGR kutumika vizuri, Chadema yatamba kushinda majimbo ya ubunge pale Tarime, Rais Samia aiongezea MSD mtaji wa bilioni 100. Serikali yaridhishwa na kasi ya utekelezaji wa bomba la mafuta. Ma-RC waagizwa kuendesha msako wa waganga wa jadi. Sawa, ukurasa wa nyuma Majira wanasema kwamba Aziz Ki awashusha presha mashabiki wa Yanga, bado yupo sana Jangwani. Boko rasmi ajiunga na JKT Tanzania. Gazeti lako la Majira hili hapo. Moja kwa moja twende tukashike Mwanahabari wenyewe wanakuambia Bashungwa atoa tamko mpasuko wa barabara, asema ni maeneo ya Busunzu lenye urefu wa mita 200 ni mradi wa ujenzi wa barabara Manyovu. Aha. Wanakuambia uzalishaji wa sukari Tanzania bara uongezeka kwa kiasi. Huyu ni Jafo. Haya, pia anakuambia hapa Msabaha, Mheshimiwa Msabaha anasema Wizara ya Nishati haipo likizo, inaendelea kutekeleza miradi.
Waziri mkuu awajulia hali wagonjwa Muhimbili. Makamba amwaga balozi wa Denmark nchini. Mwanahabari ili hapo ukurasa wake wa nyuma anasema Simba ngoma inogile Misri, Aziz Ki hatuliza presha za wanayanga abaki Jangwani. Chelsea anakwambia wanamtaka huyu kamanda. Barka anakwambia sare naye kwa heri Simba. Mwanahabari wanakuambia hivyo. Moja kwa moja tukashike Wamachinga. Wamachinga anatuambia kwamba Msigwa anza kuitikisa Chadema, wanachama waanza kumfuata katibu wa Chadema Tabora pamoja na wenzake Wabwaga Manyanga nao wajiunga na CCM. Mwenyewe kuwasha moto kesho Iringa mjini, mamia ya wanachama wengine watarajiwa kumpokea CCM. DC Shaka atoa maagizo, anakuambia uharakishaji katika huduma Kitete pale, tuna umeme wa kutosha. Huyu ni mhandisi Mramba. Jafo abainisha mkakati katika uzalishaji wa sukari nchini. NRC yakabidhi mradi wa bilioni 5.2 kwa mkandarasi Njombe pale. Bashungwa anasema sababu za kijiolojia zimesababisha mpasuko wa barabara. Hili hapo Machinga ukurasa wake wa nyuma sio kwamba Aziz Ki hajifunga miaka miwili Yanga, Bocco hajiunga na JKT Tanzania. Huyu hapo John Bocco. Asenga Kapo anasema wanawake, anakuambia wawakala wamiminika. Ayubu aibukia kambini Misri. Wamachinga lilikuwa linakuambia hivyo mpenzi mtazamaji. Tukashika hili hapa uelekeo wenyewe wanatuambia kwamba wanatuelekeza kimbunga cha Samia cha zoa 80 wa Chadema wote kutoka kata moja. Dr. Mwinyi aimiza uzalishaji wa sukari Afrika. Amos Makalla awabana wa kandarasi. Pia wanakuambia wananchi 300 wanufaika na huduma bure Sabasaba. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Simba kutumia KMC Complex msimu ujao, vikosi kukamilika huko. Ismail Misri, Aziz Ki atuliza mzuka Yanga, Singida yaanza vibaya, Kagame Costa yatakata, Boko Chazi anakuambia Ilamia watu wa JKT Tanzania. Hili hapo uelekeo lilikuwa linakuambia hivyo mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja tuende tukakamate Nipashe. Wenyewe wanatupasha vipi leo hii? Wanatuambia kwamba utata waibuka, anayebaka na kuua. Wanakuambia walengwa wakuu watoto, uchunguzi wa ubaini anaacha ishara. Pia anakuambia masharti wafanyabiashara kuingia katika jengo jipya Kariakoo yatangazwa. DCI anakuambia uhakikishie wananchi usalama. Simba yachana na Babaraka na Babakar. Mwinyi ataka uwekezaji katika sekta ya sukari uwe kipaumbele zaidi. Nipashe ukurasa wake wa nyuma anasema Aziz Ki aichagua Yanga, atoa neno kuwatoa hofu mashabiki licha ya kuwapo tetesi za kutakiwa na klabu Afrika huko. Simba yachana na Babacar, Lankred atua kambini Misri. Sawa. Hili hapa Mwanaspoti wanakuambia Aziz Ki amaliza utata. Hii ndio Simba sasa yajikimbiza kambini, kishua yaanza na pumzi stamina. Anakuambia Lakedi aongeza mzuka kuvuta beki mpya. Pia anakuambia hapa Maindo aweka rekodi ya hatari, madereva 25 kuwasha moto Tanga, kishindo cha Lina PG Tour Rachuga. Anakuambia utamu wa Kagame Cup, anakuambia ebu bangua kichwa ndani. Sawa, gazeti lako hili hapa la Mwanaspoti ndio linakamilisha magazeti ambayo niko nayo kuandalia leo hii Alhamisi njema hii hapa tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV. Kila siku asubuhi na mapema mimi nakuwa na kuwekea magazeti haya hapa. Kama bado hujafuatilia chaneli yako hiyo, fanya hivyo kwa neno zuri tu ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako limekaa kwa lugha ya Kiswahili, basi utaona limeandikwa fuatilia, ulibonyeze tu ile hapo neno na unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel, unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema 11 kamili magazeti yanakuwa yako hewani na habari nyingine mbalimbali unakuwa unazipata hapa hapa. Endelea kukaa na mimi, nikutakia asubuhi njema.
Amka na magazeti na Mkatavi TV.